Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wameunga mkono hatua ya serikali kulinda miradi ya muundo msingi wa maji kote nchini. Wakazi hao wakiongozwa na maafisa wa chama cha watumiaji rasilimali za maji wamehimiza serikali kuhifadhi chemichemi na vyanzo vya maji. Wataalam wamesema kwamba zaidi ya asilimia 50 ya chemichemi za maji zimeharibiwa katika maeneo magharibi mwa Kenya na hivyo kuathiri viwango vya maji kwenye mto Nzoia.
Imechukua hatua iangalie kwamba polisi wao wakiingia kusaidia sana kuona dams zote na chemichemi zinalindwa hasa kisheria na askari.
People are growing sugarcane and many other crops, and this means if concerted efforts are not done, these wetlands will actually disappear at an alarming rate.
Iko mmomonyoko kwa ardhi na kwa wingi sana inatoka katika sehemu za juu ya hii Nzoia River, na hii inatokana na vile tumeharibu hizi sehemu chepechepe ambazo zinajulikana kwa kuchuja maji.